Leo ni siku muhimu sana katika historia ya sekta ya utamaduni hapa Tanzania. Tulipokea taarifa toka kwa machifu na uongozi wa machifu Tanzania kwamba wanataka kuchanga fedha shilingi milioni 1.5 fedha za Kitanzania kumpatia chifu mwenzao Chifu Hangaya, ikiwa ni mchango wao kwake ili aweze kuchukua fomu ya kugombea urais hapo mwakani 2025. Kwenye hili tulivyolipokea, mimi kama waziri mwenye dhamana ya utamaduni nikasema ni jambo jema, jambo la heri, kwa sababu machifu wako kwenye wizara hii na mimi nimepewa niwasimamie kisera, na machifu wanamuunga mkono chifu mwenzao, basi nami lazima nishiriki kwenye jambo hili. Ndio maana tumepanga leo Chifu Antonia Tony Caesar na Chifu Fundikira kama viongozi wa juu kabisa wa chama cha machifu hapa Tanzania, wakiwakilisha machifu wenzao, wamekuja kukabidhi fedha hizi shilingi milioni 1.5 za Kitanzania. Ni fedha nyingi. Milioni 1.5 ni fedha nyingi, si ndogo, lakini wamejitoa ili kuhakikisha kwamba chifu mwenzao ambao walimpa uchifu kwa heshima kubwa sana, Chifu Hangaya, anaendelea kuiongoza nchi yetu ya Tanzania mpaka 2030. Na kwetu sisi katika Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, hii ni heshima kubwa sana sana. Ukiona taasisi iliyoko kwenye wizara yako imeona ufanisi na utendaji wa Chifu Hangaya, Mheshimiwa Rais, na ikajitoa hadharani kuunga mkono kwa kuchangia, ni heshima kubwa sana. Yaani ndani ya wizara tunajivunia kwamba tuna taasisi ya machifu ambayo inatuheshimisha sana. Tunawashukuruni sana.
Kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Hangaya kwa yale yote anayoyafanya, maendeleo yetu wa Tanzania. Ameendelea vizuri kufanya kazi zake kwa ufasaha wa hali ya juu, na tunaona mabadiliko mengi kabisa anayoyafanya rais wetu. Kila siku ana jambo jipya, ana Royal Tour, ana mambo mengi kabisa kabisa. Kwanza ni rais mbunifu, tunamwombea kwa Mungu ampe maisha marefu. Nilipeleka wazo kwa machifu kwamba mnaonaje ndugu zangu, tunafanya nini kuhusu mama huyu? Ndio chifu wetu mkuu. Wote machifu waliitikia kwa hamasa kubwa sana, sijapata kuona. Kila chifu alisema nitachanga, nitachanga. Kwa hiyo tukapitisha zoezi hilo mpaka tukapata shilingi 1,500,000.